Kasi Media. Wow.
Sallam, niliwahi kusikia mimi, unajua kwa muda tujafanya hivyo interview, niliwahi kusikia kwamba Tanasha kabla ya kuwa na Diamond Platnumz ulishawahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Tanasha sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ila Tanasha alikuwa mshikaji wangu na
Mbona imeenda riasa?
hata Diamond amejua naye kupitia kwangu.
Fanyika sasa hivi.
Kwa hiyo sidhani kama niliwahi kuwa na mahusiano naye, sijawahi kuwa na mahusiano naye kabisa.
Okay, kingine pia.
Ila ushikaji kwa alishawahi kuja hapa tukakutana. Alikuwa anataka kufanyaga media wakati fulani, media tour na nini, kamuunganisha nadhani na Sky na nani. Yeah, that's it. Yeah.
Okay, ni kweli kwamba Sara yule ambaye alikuwa mke wa Harmonize, wewe ndio ambaye ulimuunganisha Sara na Harmonize?
Sara Sara si hapana, ilikuwa ni birthday yangu.
Sara TZ, Sara yule.
Elfu mbili na kama sikosea 2016, 2016, 2015 sikosea, katika mwaka hiyo.
Then
Tulikuwa tunafanya Elements pale.
Konde ni juzi
Sara alikuja pale kama kuja kuangalia tukio ambalo lilikuwa pale.
tatu acha
Nadhani wakati huo alikuwa na boyfriend wake, alikuja naye pale, akaja akaomba kwamba kupiga picha na nini. Nadhani baadaye akachukua namba ya simu ya Harmonize. The next thing, show yake ya kwanza Harmonize kabisa ilikuwa kwa kina Sara. Alimlipa akaperform private nyumbani. Baada ya hapo ndo tukaja kusikia tena kwenye mahusiano. Yeah.
Okay.
Kwa hiyo sijahusika kwenye, kwa labda kuhusika kwangu labda kuandaa ile birthday tu labda ndo.
Okay. Kuna watu ma manager wana ama watu wakubwa wakubwa hivi waga wanasemaga msanii fulani yule wa zamani mpaka leo angekuwepo, yani ingekuwa hatari sana. Yani sijui kitu gani kinamkwamisha. Sallam, wewe ukiangalia wasanii wa zamani zamani wale ambao wanajitahidi kwa namna moja ama nyingine kurudi kwenye soko ila hawana nafasi kama ambavyo zamani walikuwepo.
Yeah.
Msanii gani ambaye yani unatamani sana, yani hata leo hii akikufuata akikwambia manager natamani unifanyie kitu fulani, basi ni dakika 0 sana utakifanya kwa sababu ya ukubwa ya uwezo wake wa kazi?
Wasanii mimi siwezi kusema wasanii wa zamani. Kwanza mimi kitendo hiko sipendagi kukiita kabisa wasanii wa zamani. Wasanii wote wanafanya kazi vizuri. Umeelewa vizuri? Na tunasemaga kwamba ukitoa hit, kama ulishawahi kutoa hit, basi kutoa hit nyingine ni uwezekano upo kabisa. Na wale ambao wanajua walikuwa na hit za zamani na uhakika kabisa ambazo sasa hivi hazihiti. Umeelewa vizuri? Labda akizipiga, lakini zikipigwa tu sehemu unaona kabisa watu kijiji kinachukua. So basically ambao wasikubali kudanganywa na vitu ambavyo vinaendelea kuwa hawawezi kuandaa matamasha yao, hawawezi kufanya kitu fulani. Mimi ukiniambia sasa hivi ukiandaa tamasha likapiga sijui Daz Nundaz, wanapiga kina Feruzi sijui nani, hiyo tamasha likatengenezwa likapigiwa publicity, hiyo tamasha linajaa balaa kwa sababu tunajua hiti zao zote. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Maana ukiniambia mimi kama nyimbo Fid Q na mambo yake sio umbo namba 8 ndio umekutoa, ila Daz Baba kaua mule balaa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio alikupeleka, lakini hata Fid Q kaua katika ile nyimbo, ndio Fid hata mwenyewe anakuambia baada ya ile nyimbo nilipata mashabiki wengi wa kike.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo basically na sound zake mpaka sasa hivi. Big up to P-Funk, Majani, Master J ambao walikuwa wanatengeneza beat ambazo mpaka sasa hivi ukisikia unasikia quality yake nzuri mpaka sasa hivi.
Iko pale pale.
Yeah.
Yes.
Okay.
Sawa.
Sekete, wakati sakata la Harmonize kuchomoka WCB, mbanga zile zote airport pale kufanya interview, Salamu juu ya kuwahi kuongea, umeelewa?
Naam. Ndio.
Na kubwa ambacho mimi nilikiona ni kwamba wasanii wengi wa Tanzania wana changamoto ya kufahamu sheria na kufahamu mikataba ambayo wao wanaingia.
Ndio.
Diamond alifunguka sana akaeleza vitu vingi, watu wakamwona kwamba ni mtu fulani ambaye kama ana roho mbaya hivi linapokuja swala la mikataba na hela juu ya haki ya msanii mwingine. Kuna umuhimu wote wa msanii kufahamu sheria pamoja na hii mikataba, kuielewa zaidi?
Basically mimi nadhani kuna kitu kimoja, mikataba kama ya Wasafi, mikataba ni laini sana, afu ina favor sana wasanii kuliko hata investor. Sasa hivi wasanii wanaingia, naona wanasaini Sony, wanasaini wapi, lakini mikataba wanaingia huko, kwa sababu mimi naijua. Mikataba wanaingia huko kuwa hela inayowekezwa hapati hela yake, pasenti yake, kwa sababu kama wamekubaliana labda 50-50 katika uwekezaji, I mean, ndo mapato yakiingia wanagawana 50-50. Kwenye uwekezaji wanauweka wao, inapoingia ile hela anachukua 50 yake, alafu 50 yako wewe ndio unaenda kulipa uwekezaji.
Kwa hiyo yeye anaingiza faida yake, wewe lako ndio inaenda kulipa uwekezaji, ambapo kwa WCB haiko hivyo.
Uwekezaji.
Kwa WCB iko 60-40, lakini uwekezaji hamna makato kwenye uwekezaji.
Ya kwako inakuwa hivyo hivyo.
Inakuwa hivyo hivyo. Maana hela ikianza kuingia tunaanza kula yako vile vile kama ilivyo. Umeelewa? Kwa hiyo katika mazingira kama hayo mtu anaona, ah, mbona nikachukua 50-50 huku? Kumbe huku ndo anapoenda kuumia, ambapo yeye anaona kama ndo anapata 50-50 au namna gani. Lakini sasa hivi wataelewa na watajua mikataba kuwa inafunga kiasi gani. Kwa sababu at the end of the day, sikatai watu wakasaini mikataba huko na huko, lakini muhimu kuwa na entertainment lawyers, which Tanzania tuna uhaba huo. Umeelewa vizuri? Ila mimi sasa hivi bado nitangaze tu, ukiwa na mkataba wako wa nje nifuate, usiogope, nikusaidie. Ila utanilipa, sio bure. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Sawa.
Naona ndugu yangu AY yuko hapa.
Sawa.
Kanivamia.
Mendes.
Amevamia.
Bwana, AY karibu pale.
Safi. AY, karibu kwenye kiti.
Sasa mmenielewa nikizungumza kwa mwanangu.
Mendez. Yes. Ni mwanao kabisa. Tumeweza kukuelewa mwanao. Mendez, AY ameingia hapa na umemtaja sana kama mwanao sana. Naomba nikuulize swali moja. Kwa mfano una shida milioni 100 sasa hivi. Tap. Una shida milioni 100. Ni mshikaji gani ambaye ukimpigia chap ukamwambia bwana nina shida shilingi milioni 100, haulizi kwamba ya nini, yeye anakuambia nitume wapi? Ni upi?
Kusema ni mshikaji gani? Washikaji ninao wengi kwenye engo hiyo. Na nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu amenisaidia kwenye engo hiyo. Nilitengeneza sana ya uaminifu sana na watu.
Na watu, yeah.
Na jinsi ambavyo ninavyoishi nao, lakini AY kwa kweli nikimpigia atanizingua tu.
Achele, aulizi yani.
AY atanizingua kidogo. Ambia, mie sasa hivi ya nini?
Ya nini?
Inatumikaje?
Inatumika.
Okay. Sawa.
AY sawa. AY karibu sana kwenye interview yetu. Ni exclusive kwa Mendez. Sawa. Ni exclusive kwa Mendez, lakini umekuja hapa. Unajua amekutaja taja sana hapa kama rafiki yangu na nini AY Ambwene Yesaya, karibu sana.
Amekuwa sehemu.
Urafiki wenu ulianzia wapi na Mendez? Salamu SK.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Nyanyua kidogo kidogo. Unaogopa mic leo?
Mimi nimekuja kupitia.
Okay.
Okay, Salam alisoma na kakaangu na dadangu.
Okay.
Okay.
Morogoro. Wewe namjua Salam let's say 92 huko.
Kama kakako.
92 sasa, blaza.
Na AY kwa nafasi nyingine labda kwa watu ambao fahamu, AY alikuwa mshabiki wangu.
Wakati Salam anachana.
Wakati huo nachana na kundi letu linaitwa Watukutu.
Unajua zamani ukitaka kufanya makundi au majina ya wasanii lazima weke jina la kutisha. King Chris GK, Chris GK.
King Chris GK. Yeah. King.
Watukutu. Crazy Mob.